Gani mimi sasa hivi?
Ndio kitu ambacho wanatusumbua nazo sana katika hizo.
Kuna wale ambao sasa hivi watabaika na hizo 500,000. Mimi huko nimesharuka jamani, shida yangu sio ya 500,000.
Wewe unachukua shilingi ngapi, Mama Naira?
Shida yangu ni ya bati, shida yangu ni ya nondo, kuzungusha ukuta, kuweka electric fence, kuweka, yani ndo shida nilizonazo sasa hivi.
Au ndo tunaandaa maisha ya uzee.
Au ukiniambia mambo ya 500,000 sasa hivi ndugu yangu ni vichekesho kwangu.
Nikamzozo.
Nikamzozo.
Tupate kale kambo ka kizungu tukae nako ndani ndo mambo yako sasa.
Vimanunu vile vya pinki pale, unapata cha light blue nini hivyo. Ukiniambia vitu vya 500,000 sasa hivi sipo huko.
Yes, Mama Naira huyo anakuambia kwamba ye bana masuala mazima ya mkwanja ndio kitu ambacho anakiangalia this time, si ndio?
Mwamala ndo mbele kwa mbele.
Mwamala uko mbele. Mama Naira, tupitishe kidogo kwenye career yako ya comedy au vipi? Najua kwamba ni miaka 5 this time kwanza umeanza kufanya comedy. Kwanza game unaionaje? Lakini pia kwanza umeanza kufanya mpaka this time around, unaona kuna kuzidi kwenda mbele au ni kama tunarudi nyuma?
Kiukweli tunaenda mbele. Yeah, nilivyoanza mimi comedy nilikuta pia iko katikati, yani game nilikuta iko katikati, imeshanoga kabisa. Lakini siku zinavyozidi kwenda hata sisi wenyewe tunaona soko la comedy lilivyochangamka sasa hivi ni la moto.
Yeah, for sure. Yeah.
Kwa hiyo tunaenda mbele, vijana wako wengi. Watu, uzuri wa comedy haihusiani vijana, haihusiani, yani ni taaluma ambayo unazeeka nayo.
Yeah, kabisa.
Ama niseme sio taaluma, kipaji ambacho unaweza kuzeeka nacho.
Kabisa.
Ukiwa mzee unaweza ukafanya comedy, ukiwa nani hivyo haichagui. Kwa hiyo game sasa hivi ni la moto kwa Tanzania, limechangamka, limetiwa ndimu kweli kweli.
Naona kina mama na nyie mmeingia sana huku this time.
Yes, kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu tumeonyesha vipaji na Mungu akikupa kitu kitumie na kinatunufaisha.
Unajivunia kwa comedian?
Kwa kweli najivunia.
Kwa nini?
Kwa sababu nimefanikiwa kupitia comedian.
Ah, okay. Hivi gorofa lako leo umeshamaliza kujenga?
Ah, gorofa nitakuja kulipiga kiberiti cha California.
Namna gani? Mama, hilo kitu ambacho natamani ni share na wewe. Hivi kuna ugumu gani? Of course kwamba tunaona kuna baadhi ya watu ambao wanafanya comedy ya kuongea, kuna wale ambao wanafanya comedy kwa vitendo. Kwako wewe naona mara nyingi ni ya kwenye kuongea, si ndio? Hivi tu una plan ya kujaribu zile za vitendo vitendo kama kina Charlie Chaplin au kina Mr Bean?
Siziwezi. Yaani unajua kipaji ni kitu kinatoka rohoni, ni kitu chako, ni zawadi Mungu kakupa. Sio ya kujifunza, sio kwa ajili umeenda darasani umejifunza na nini hivyo ya. Kwa hiyo labda kwenye kubadilisha ladha naweza kufanya kitu kingine, kwa sababu watu wengi huwa wananiona nikiwa nimevalia nguo za Kimasai zile na nini, lakini naendelea kupata mawazo mengi ya kuchekesha, lakini nawaza.